Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Ni siku njema tena ambayo Bwana ametupatia. Basi acha tuombe nikuletee Amka na Neno. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako ambayo umeiachilia tena siku ya leo. Mtumishi wako ameamka salama, naamini ya kwamba sababu maalum ambayo umemwamshia, na moja ya sababu ni kukusikiliza wewe. Basi leo hii tena, asante kwa mwelekeo ambao unaenda kumpa. Fungua masikio akasikie kile ambacho unaenda kusema naye, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Basi mtumishi, tena ni siku njema ya Amka na Neno. Tutaendelea na lile lile neno letu ambalo tulisema jana kwa ajili ya ahadi za Mungu ni kweli na amina. Nilikuwa nakwambia kwamba Bwana leo nilikuahidi ya kwamba nitakuletea habari ambazo nazijua ya watu ambao waliahidiwa na Mungu aliwasaidia mwisho wa siku. Kila Bwana alichosema walipokiamini na kikawa kweli na amina. Ibrahimu, Mungu anamwambia kwamba toka katika nchi ya baba yako, nenda na unakoenda nitakufanya hiki na kile. Unaona? Kwa Ibrahimu, kitu nataka nikwambie tu siri. Mungu anapomwambia mtu ya kwamba, anapomwahidi mtu, kuna vitu viwili ambavyo Bwana anafanya. Anakuahidi na specifically anakupatia na tarehe na siku, kama kwa watu wengine, lakini kwa wengine anawaahidi hawaambii itakuwa lini. Unaona? Anamwambiaje Ibrahim? Nitakufanya kwa baba wa mataifa. Lakini mwambie itakuwa lini atapata mtoto atakuwa baba wa mataifa. Lakini kwa Sara ni tofauti. Anamwambiaje mke wake? Anamwambia Sara kwamba mwakani muda kama na huu utakuwa umekupatia mwanao. Hiyo iko inaenda nampatia na uhakikisho. Lakini kwa wengine hawapatii uhakikisho. Kama hata kwa Yusufu, anamwambia Yusufu, anamwambia nini? Anamwambia kwamba Yusufu anaona kama nilivyokuambia kwamba ahadi za Mungu zinakuja hata kwa mawazo, kwa ndoto, kwa nini, kwa manabii, zote ni ahadi za Mungu. Yusufu anapata ahadi za Mungu kupitia ndoto, anaota kwamba jua, nyota na mwezi ambayo ni familia yake, baba yake, mama yake na ndugu zake wanamuinamia, si ndio? Lakini hiyo ahadi Bwana mwambie itakuwa lini na atapitia nini. Unaona? Kwa hiyo kitu kilisababisha ili ahadi zitimie ni kwa sababu waliendelea kumwamini Mungu. Ndio maana Yusufu anamwambiaje mke wa Potifa, nitende dhambi nimkose Mungu? Kwa zile ahadi anaamini ya kwamba akitenda dhambi hapa moja kwa moja, ajui itakuwa lini, lakini anajua tu nikitenda hapa ahadi zote ninamkosea Mungu na ahadi zote zinafanyaje? Zinapotea. Kwa hiyo huyu ajui itakuwa lini, lakini anaendelea kumwamini Mungu. Ibrahimu ajui itakuwa baba wa mataifa lini, lakini anaendelea kumwamini Mungu. Kitu kinachosababisha ahadi za Mungu zinashinda kutimia ni uaminifu wetu kuwa mdogo. Ndio maana nasema hivi, ukiamini yote yawezekana. Yaani yote yawezekana kwake aaminie. Unaona? Kwa hiyo ukiamini kile Mungu alichosema na wewe, ukiamini kile manabii walichosema, unakiamini kwamba hiki ni kweli na kitafikia, basi kinawezekana na kinatokea. Lakini ukisema mbona nachelewa ama Mungu hajasema, the way unavyopindisha, the way unavyoona kwamba no, hii sio Mungu, hii sio hivi, na ndio the way unapunguza ahadi za Mungu kutimia kwenye maisha yako. Hawa watu walimwamini Mungu na ndio maana Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe imagine Mungu anamwambia Ibrahimu, lakini Ibrahimu tangu ngali kijana tu ndio anatoka kwao, anamwambia toka baba mataifa. Lakini Ibrahimu anapata mtoto akiwa na miaka mingapi? Miaka 100. Kwa unagundua kwamba ni muda mrefu umepita, miaka kama 50 au sio 70, 80 ambayo imepita, nasubiri ahadi za Mungu. Anaendelea kumwamini, anaendelea kujenga madhabahu. Anamwambia utafanya hiki, anajenga madhabahu, anamwamini. Kwanza nampongeza sana mama Sara. Sara naye anaendelea tu kumwamini. Sara ajui Mungu kasema nini, alisema lini na Ibrahimu. Lakini Ibrahimu anamfikisha tu, anamwambia kwamba tulia, tutazaa, tulia, Bwana ameniahidi. Lakini anamwamini. Niko na imagine kwamba Sara angekuwa mwanamke wa kizazi cha leo, kama ameshawahi kukimbia. Yaani mimi nakuja tu namwambia mke wangu, ingawa sijaoa. Namwambia mke wangu kwamba Bwana kaniambia 1 2 3. Na kumuona na ajui. Unaona? Ila nafika namwambia hivyo. Kwa kizazi cha leo ingekataa, hapana, Mungu wako ni waongo, simwamini. Bwana alisema lakini sioni. Lakini Sara naye anaendelea kumwamini Mungu. To. Ndio maana ilipofika zamu ya Sara, Mungu kusema na Sara, Mungu anampatia tarehe, anampatia muda ya kwamba mwakani majira kama na haya.
Kwa hiyo niko hapa kukutia moyo ya kwamba kile ambacho unachofanya kwenye maisha yako, kile ambacho Bwana alisema kwenye maisha yako, endelea kukishikilia. Baki kwenye zamu kama Habakuki anavyosema ya kwamba nitabaki kwenye zamu ili nione lile Bwana atakalolitenda. Acha tusome kitabu cha mwisho ambacho tutamalizia nacho, Isaya 55. Nabii Isaya ile 55 yake. Mtumishi wa Mungu anasema nini katika kitabu cha Isaya 55 na mstari wake wa 10 na 11. 10, 11. 55 Isaya 10, 11. Na Mungu anasema hivi, ndivyo litakavyo, tuanzie 10. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Biblia inasemaje? Biblia inasema hapa kwamba neno la Mungu linapokuja ni Mungu mwenyewe anajivunia na anajiamini. Mungu anajiamini kwa baadhi ya vitu. Anasema mimi siwezi nikasema uongo. Lakini tena hapa anasemaje? Anasema kama tu mvua inavyoshukaga ndivyo na neno langu ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Yaani ahadi ulizozipata ni neno la Mungu kutoka kwenye kinywa chake. Nabii wa Mungu aliposema ndoto uliyoota ni neno la Mungu kutoka kwenye kinywa cha Mungu, lakini ni aina tu ya ilivyokufikia. Kwa usiamini ya kwamba yale maneno ni ya nabii, yale maneno uliyoyaota ni akili yako. Ni neno la Mungu isipokuwa ilivyokufikia. Kwa neno la Mungu anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Alitanirudia bure. Eti kama mvua inavyoshukaga ikishuka inakuja kuleta mazao, ikishuka inanywesha ardhi, ardhi inaleta mazao, ardhi inatulisha chakula, tunapata maji. Ndio Bwana anajisifu anasema neno lolote litokalo katika kinywa changu alitanirudia mimi bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Mapenzi ya Mungu ni kila ambacho anataka uwe katika neno lake. Yaani neno lake linapokuja linakuja kukupatia kitu fulani. Neno lake linapokuja linakuja kukufanya mtu fulani. Yes. Ndio ile amekuahidi utakuwa hiki, utazaa, utakuwa baba mataifa, utakuwa na huduma nzuri, utakuwa mfanyakazi mzuri. Ahadi alizokupa utainuliwa, zote hizo inakuja hizo zile ahadi azirudi kwa Bwana kabla alijatimiza yale mapenzi ya Mungu. Basi acha tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neema hii ambayo umeachilia tena siku ya leo. Baba, sisi ni watu ambao ulituahidi mambo makubwa na mazuri. Natangaza kuanzia sasa hivi yale uliyoyaahidi yakawe. Neno lako nasema wewe sio mwanadamu hata ujute, na sio mtu hata useme uongo. Ingawaje watu wanakuja wanaleta vipingamizi, wachawi wa familia wanaleta vipingamizi, kama vile mfalme wa Moabu alivyotaka kuleta kipingamizi kwenye maisha ya watoto wa Israeli, kwenye njia ya watoto wa Israeli. Lakini wewe Mungu ulimuonesha kwamba neno lako ni kweli na amina, lazima wafike Kanaani. Asante Bwana, nakushukuru kwa sababu ingawaje vipingamizi tunavyovipitia, wewe Mungu utaleta njia, kwa sababu unasema lazima jaribu lije, lakini utaleta mlango wa kutokea na sisi tukaishi mapenzi yako kupitia ahadi na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, mfanikishe umama, mfanikishe ubaba, mfanikishe udada, mfanikishe ukijana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.